Nikuulize, unakumbuka birthday yako nikikupeleka Seychelles? Seychelles. Unakumbuka? Unakumbuka hiyo birthday yako nilitumia ngiri 150? Unakumbuka nikikwambia kwanza tuachane na hiyo birthday, tujue venye tutafanya, hata kama ni kaplot tununue, ukaniambia ehe, maisha noma ya. Nikuulize, unakumbuka birthday kama tatu nimekupeleka in three different countries? Ha? Na saa hii unanilaumu ati mimi sikusaidiangi, ati mimi sasa wewe ukiangalia unaona maisha yako yote imeisha, ati sasa mimi sikusaidiangi na wewe saa hii una turn 35. So saa hii ndio umejirealize, saa hii ndio umejijua, saa hii ndio umejijua after umetumia zaidi ya milioni 1.5 na birthday peke yake. Eh? Unakumbuka mambo ya sister yako ukiniambia tumsomeshe? Unakumbuka ukiniambia tulipie nini, tulipie watu yenu bill, sijui ni kazini yako mwenye alikuwa mgonjwa, nikatoa ngiri 200 nikalipia your cousin bill. Na saa hii hunioni mimi kama ni mtu, sababu niambii sikusaidii. Saa hii ndio umerefuka. Ni mara ngapi nimekuwa nikikwambia tuachane na mambo mingi, tu concentrate na kujenga life yetu, lakini sasa hutaki kuelewa. Sasa hutaki kuelewa. Sasa hata unioni mimi kama ni mtu, na nimekuwa nikikwambia. Saa hii unasema you are at 35 and you have nothing to show. Mimi nikiona mimi makosa si yangu, ni your priorities, you don't get it right. Wewe huwa unakuja na vitu zenye hata hazikuhusu. Eh? Unakumbuka nguo ukiniambia aki nikakununulia nguo ya ngiri 16. Sasa hii pesa ya development na mimi mshahara wangu ni ngiri 120 na niko na familia. Eh? Unataka nifanye nini? Unataka nifanye familia hii, nini? Bibi yangu mwenyewe mwenye ni wambuzi nimemjengea, na wewe hata umefanya saa hii maybe ningekuwa nimemjengea, lakini saa zote unakujaga na unrealistic issues, events, na ni lazima nisimamie. Sasa basi kutoka leo mimi nisisikie ukiniambia ati sasa ati sijui nini, not unless ni development, kitu ya development tunaleta. Kama ni hii mwili yako, nimeiweka vitu, gari nimekununulia. Saa hii bado unaniambia miguu haina, na kwa hiyo miguu mimi hakuna kitu naonaga. Saa zote wewe ni kucomplain hauna pesa. Kwani pesa zako unapelekaga wapi? Kwani unakuwa na mifuko imeraruka kila siku kwa mshahara yangu ya upkeep, na ni only 120,000, ngiri 30 nakupatiaga ndivyo uweze kujisort na huyu mtoto wako. Halafu saa hii uniambii ni mtu ati unaweza cheka hivi hey, ati 35, eh? Na hakuna development, hakuna kitu naweza look back hivi nione. From today nitakuwa nasema no kwako, sababu nimeona tukiendelea hivyo hata mimi nimejirealize at 40 I have nothing to show. Wacha kuanzia kesho nijipange.